Kama sijakosea, wewe ndo mlinzi wa Emrys.
Ndio dokta, ndo mimi.
Wewe ni mtoto wa kiume, lazima ujikaze.
Dokta, unamaanisha nini kusema hivyo?
Ndugu yako hatupo tena naye.
Unasema nini dokta?
I'm sorry.
Ah!
Siri, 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 kuna siri.
Hivi umefanya nini? Sasa bosi amekufuta kazi, umeharibu kazi mwenyewe, inabidi uende mbali na hapa. Na kuhusu passport yako nitaandaa mimi, nakupa saa 1 wewe umefika mpaka.
Good news. Kwa sasa kati ya wale vijana mmoja amefariki.
What? Unasemaje?
Isaac, vipi? Mbona kama unashtuka hivyo? Unafahamu hao vijana?
Hapana. Nashangaa kwa nini wamewezaje kumuua mtu mmoja? Si wangewaua wote?
Kwa sasa kazi imekuwa rahisi, maana mtu mmoja sio kitu kwetu, au sio ndugu yangu?
Sawa.
Mbona mpango umekwenda tofauti na nilivyokuambia?
Boss, nilimtuma mtu ili alete hiyo flash, lakini akafanya tukio kabla hajachukua chochote.
Mara nne hii unakuwa tu wa kuharibu mpango. Hivi unadhani inanikosti kiasi cha pesa ngapi mpaka sasa? Sasa nakupa nafasi ya mwisho. Nahitaji uilete haraka iwezekanavyo.
Sawa boss, ndaifanya kazi.
Itakuwa vizuri ukisepa. Potea.
Usiwaamini binadamu, sababu si wa kweli mbele yako. Hana mageni juu yako anazokupangia, na usilolijua ni kama usiku wa giza. Kuna siri, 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 kuna siri.
Sister, yani saizi na mafikiri kibao, maana ndugu yangu wa karibu amefariki dunia.
Ni nani huyo? Maana sio kawaida yako.
Acha tu, tangu niko hapa mjini, wao ndo msaada wangu. Mpaka leo hii mmoja wao amefariki.
Pole sana kakangu. Naweza kuona picha yake? Ha? Mungu wangu. Huyu ndo amekufa?
Hivi unamfahamu?
Hapana kaka. Nimeulizia tu maana kaka mwenyewe ni mzuri. Sawa kaka, mimi niko ndani.
Na usilolijua ni kama usiku wa giza. Kuna siri, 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 kuna siri, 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 siri.
Sasa mtoto wa ndugu yangu anakuja na itakuwa shida sana.
Sasa bosi, vipi kuhusu mchongo wetu? Haoni kama itakuwa hatarini?
Oh, yes boss. Nazoea boss. Yeah. Toto Rasta. Kwa sasa nahitajika kumwona boss.
Sasa bosi, vipi kuhusu yule atakayetimba maskani leo?
Wewe ibaki hapa, maana mwanangu Jack akifika hapa asitambue lolote. Sawa?
Sawa, ila la muhimu zingatia maokoto.
Asei, pole sana mtu wangu. Na sio genge letu ambalo linahusika na hilo tukio. Inamaanisha kwamba mna maadui wengi sana.
Yaani mpaka sasa nashindwa kuamini kifo cha Emrys.
Yaani najua kwa sasa wewe ndio utakuwa target yao, na inakubidi uwe makini.
Najua wananitafuta kwa ajili ya hii flash.
Oh, kumbe hata unayo. Sawa, nitakusaidia.
Najua umekuwa mzembe sana. Kazi ndogo inakushinda. Na ole wako tena. Sasa hivi mtoto akakako anarudi. Unataka jua ukweli? Nasubiri majibu.
Unazungumza na nani?
Hapana dokta. Nilikuwa nazungumza na mama yangu.
Oh. Vipi kuhusu mafaili? Umeandaa tayari?
Yeah, ndio namalizia. Nabakilia tu kidogo.
Fanya haraka na isubiri ofisini kwangu. Nipo nje.
Sijui kama watoto wangu wako salama, maana roho yangu inanidunda sana.
Usiwe na wasiwasi mama. Mi naamini dada na kaka yangu wote wako salama kabisa.
Mwenyezi Mungu awapiganie, maana sijisikie vizuri.
Aya, njoo ukapate chakula.
Hodi hapa. Isaac. Hodi.
Ha? Alpha. Wewe hapa?
Hivi wewe unafanya nini huku?
Hapa ni nyumbani kwa kaka yangu.
Sikiliza sasa, kakako asigundue lolote. Bila hivyo nakumaliza.
Usimtishi. Pia niona picha ya mjinga mwenzio. Na kwanza ningelisema lakini haya nihusu.
Basi kakako akifika, mwambie kwamba namtafuta sana.
Kuna siri, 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 siri. Kuna siri, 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 siri.
Oh. Mr. Mwira,
Naam dokta.
naona leo unaniwahi mapema sana.
Unajua dokta, wewe ni mtu mwenye mambo mengi. Nisipokuwahi nitakuta tayari unahudumia wengine wagonjwa, na ndio maana nimekuwahi.
Ni kweli, unajua unapopewa appointment na daktari inatakiwa ku respect, kwa sababu sisi ni watu wenye mambo mengi sana. So Mr. Mwira, twende kwenye points. Yes. Baada ya majibu kulingana na vipimo vyako, itabidi ufanyiwe operation kwa sababu figo yako ina tatizo.
What? Lakini dokta, mbona nahisi niko sawa kabisa?
Mr. Mwira,
No.
ukalangira birenge byotya? Najua unaweza zani uko poa, lakini mimi ndo daktari, na usipofanyiwa upasuaji huwezi ukafanya miezi kabla hujafa. Unanielewa Mr. Mwira?
Bu. Sina tena namna dokta. Acha nimpigie ndugu wangu nimwambie kwamba nimebaki huko.
Okay, usijali, na kuhakikishia baada ya hapa kila kitu kitakuwa poa.
Wacha dokta.
Hebu nisubiri niandae mazingira.
Siri,